Bunge limepokea na kuanza kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini, ambapo waziri mwenye dhamana Dr. Doto Biteko amewasilisha bungeni makadirio hayo, ambapo ameliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 89 milioni 357 laki 4 na 91 elfu. Fedha hizi ni kwa ajili ya matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ikiwemo matumizi ya wizara na taasisi zake. Mjadala wa bajeti hii utajadiliwa kwa takribani siku mbili, na wabunge wameanza kutoa mchango wao kuhusu makadirio hayo, na huu ni miongoni mwa michango iliyotolewa bungeni jijini Dodoma.
Nashukuru pia kwa kupata nafasi ya kuchangia. Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa taarifa yake nzuri ambayo ameitoa, lakini kipekee nipongeze serikali kwa ujumla, Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa kazi nzuri ambayo tunaendelea kushuhudia inafanyika kwenye diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulialikwa juzi kwenda kushuhudia uwekaji sahihi wa wawekezaji wa madini, niyaite madini ya adimu, rare earth minerals. Hizi ni dalili kwamba tunaendelea kuungwa mkono huko nje na watu wanaendelea kutuelewa, na ni dalili kwamba wizara inafanya kazi yake vizuri. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watu wote wanaofanya kazi na Mheshimiwa Waziri na kumpongeza sana Katibu Mkuu mpya kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kielelezo cha kwamba kazi zinakwenda vizuri ni mafanikio ambayo yamefika sasa kwenye asilimia 9.7 ya malengo ambayo yaliwekwa na serikali na bunge hili ili kuweza kuchangia uchumi kwenye bajeti ya nchi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kufanikiwa kama wizara haizungumzi lugha moja. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio makubwa ya wizara hii yanatokana na mchango mkubwa wa wachimbaji wadogo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wachimbaji wadogo kwa taarifa ya wizara wanachangia takriban asilimia 40 sasa ya mauzo ya dhahabu ya nje ya nchi. Jambo hili ni jambo kubwa na hatuwezi kuliacha lipite hivi hivi. Kwa nini tumefanikiwa? Tumefanikiwa kwa sababu tumefanikiwa kuondoa usumbufu uliokuwa unawakuta wachimbaji wadogo. Tumeondoa urasimu uliokuwa unasababisha sekta hii haikui. Lakini tumefanikiwa kuimarisha na kuongeza masoko ambayo sasa sio tena jambo la ajabu kusikia kwamba kuna soko kila kona ya nchi hii. Sasa serikali ina jambo moja tu la kufanya katika eneo hili, ni kufanya sera yake ya kodi kwenye eneo la wachimbaji wadogo iweze kutabirika na iweze kueleweka. Ninaishukuru sana serikali wanafanya utafiti, na utafiti huu utawapelekea kwenye kuamua aina gani ya kodi wafanye. Niliwahi kusema hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba fedha tunazoziona kwenye mauzo ya dhahabu ya mchimbaji sio faida. Mchimbaji mpaka anafikia kwenda sokoni kuuza dhahabu, investment yake aliyoiweka wakati mwingine ni asilimia 200 ya anachoenda kukiuza. Kwa hiyo ni vizuri sana tuwe na sera zinazotabirika na zinazoeleweka. Na jambo jingine Mheshimiwa Waziri, ili uweze kufikia malengo sasa unayokwenda zaidi ya trilioni 1 point, ufahamu kwamba aliwahi kuzungumza Mheshimiwa Kishimba, serikali hakuna chuo cha wizi. Serikali inafundisha tu namna ya kumdhibiti mwizi, lakini kuna watu wanajifunza namna ya kuiba. Mikakati yote ambayo mnafanya lazima pia mjue kuna watu wanajifunza namna ya kuibia serikali. Wewe unafahamu kuna watu wanafanya mkakati wa kuloa purity ya dhahabu, lakini kuna watu wanafanya smuggling, na hii smuggling inatuathiri sisi wenye halmashauri tunazotegemea kupata service levy kutoka kwenye mauzo ya dhahabu. Sasa lazima serikali nzima ifanye kazi kwa pamoja, vyombo vyote, ili tuweze kufikia malengo haya ambayo mimi nayaona Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kufikia, kwa sababu tayari tumeanza kukaribisha wawekezaji wengine Katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ambalo nataka kuchangia, nataka kuishukuru sana serikali. Tumekuwa na mgogoro wa muda mrefu Geita wa vigingi pamoja na mipasuko. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, namshukuru sana mkuu wa mkoa Mheshimiwa Shigela. Baada ya kufika Mheshimiwa Shigela amekuja na formula tofauti na wakuu wa mikoa wengine. Kwanza ameshirikisha makundi yote kwa kukaa nayo, akawashirikisha wawekezaji, baadaye akaunda kamati ambayo imefanya kazi yake. Sina uhakika na taarifa ya kamati, lakini na imani kubwa kamati ile kwa mchanganyiko wake na muundo wake itakuwa inakwenda kuleta suluhu la wananchi wa Geita. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, jambo hili lifike mwisho. Wananchi walikusikia tarehe 9 mwezi wa kwanza, ulitoa miezi mitatu, miezi mitatu imeisha. Wengi wanaomba namba yako wakupigie ili waweze kujua limefikia wapi, lakini mimi siwezi kuwapa namba. Nina imani kwamba utaenda kusema sasa jambo hili linaishaje, nani analipwa fidia, nani halipwi fidia, na kazi zinaendelea kwa staili gani. Ninakushukuru kwa sababu umeonesha dalili ya kwamba unataka lifike mwisho, na mimi ninawaahidi wananchi wa Geita, serikali yao inawapenda, serikali yao inawasikiliza, na mimi mwakilishi wao ambaye wamenituma hapa sasa wawe na uhakika kwamba nakwenda kulimaliza swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu, tulifanya mabadiliko ya sheria hapa kuhusu local content. Naomba kuipongeza serikali, tumefanikiwa sana kwenye utekelezaji wa local content. Na mimi ni miongoni mwa halmashauri ambazo mtu akitaka kujifunza namna ambavyo local content inasaidia kukuza uchumi wa wananchi, aje ajifunze Geita. Ninaishukuru sana GGM, ninawapongeza katika maeneo yote. Kwenye michezo nadhani mnafahamu habari ya Geita Gold. Tunayo timu nzuri. Tunasema tumepandisha timu nyingine ya wanawake, timu ya Geita Queens, Geita Gold Queens, ambayo na yenyewe tunawashukuru sana Geita Gold. Geita Gold kwa sababu bila mchango wao hatuwezi kufika. Lakini tunawashukuru Geita Gold kwa sababu local content imesaidia sasa wananchi wa Geita wanaweza kushiriki kwenye uchumi mkubwa ambao ni uchumi wa madini.
Asante sana Mheshimiwa Kanyasu.
Sasa ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu.
Malizia.
Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, Twiga Mining pamoja na Geita Gold na mashirika mengine kwa mfano Twiga Mining wameweka mtu middleman pale katikati ili uweze kufanya biashara na mgodi, linawaongezea gharama wafanya biashara. Tunashukuru kwa nafasi hiyo, lakini tunaomba tupunguze huo urasimu ili kusaidia wananchi wengi kushiriki kwenye uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante.